Karibu sana. Kila Agosti 29 ni siku ya kimataifa ya kuzuia majaribio ya nyuklia, siku ambayo ilianzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ili kupitia azimio ambalo lilipendekezwa na Kazakhstan mwaka 2009, sababu kuu ikiwa tarehe hii inahusika pia na kufungwa rasmi kwa kituo cha majaribio ya nyuklia Kazakhstan mwaka 1991, ambacho kituo hicho ilikuwa ni mmoja kati ya kituo miongoni mwa kituo cha majaribio ya nyuklia duniani. Na katika hili hapa studioni tutazungumza kuhusiana na mengi, ikiwemo hapa nchini kugusia kuhusiana na majukumu ambayo yanafanywa na Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, lakini kufahamu zaidi kuhusiana na hatua hizi ambazo zimekuwa zikifanyika duniani. Hapa tunaye studio Joseph Mwandu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Karibu sana Joseph.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lakini kule studio zetu za Dodoma tunaungana na Profesa Najat Kassim Mohamed ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Profesa, habari za Dodoma na karibu sana.
Asante. Habari za Dodoma ni nzuri, tunashukuru. Hali ya baridi.
Shukran sana, asante kwa kuungana nasi. Na kabla ya kuanza, ni muhimu pia kuangalia kuhusiana na ugeni maalum wa kimataifa katika kituo cha teknolojia hapa nchini ambao ulifanyika hivi karibuni ili kuweza kujionea kile ambacho kinafanyika.
Oh, very good. Happening in this station. And after we are getting this information, then it's all about what we can share with the world and what is being detected.
And to think that in this lovely world, this is helping to stop nuclear weapons being developed everywhere.
Sure.
And I just say to all of you, you should feel proud.
Thank you.
You should feel proud that Tanzania is contributing to such a noble cause.
Sure.
So well done, Tanzania. Is that every country can make a difference. Tanzania runs one of the 306 facilities that make up our network at the moment, and it is as valuable as every other one. And so thank you. The data quality, Mr. Acting Vice Chancellor? Acting Vice Chancellor, the data quality from this is very good.
Yeah.
We get reports on the data quality of every one of our monitoring stations. The data quality on this station is very good. So it's a great tribute to those that run this station, and to you, I'm sure. Thank you so much for that. Okay. But yeah, it is wonderful just to even be here at a moment that the filter paper has changed.
Yeah.
There's data which will be going into the international data center and shared with the nations of the world that's in your hands. And soon that will be shared with everyone. So thank you all so much.
Thank you.
Thank you.
Kubwa ilikuwa ni kuangalia kama kuna nchi yoyote ambayo ina majaribio ya silaha za kinyuklia, kwa sababu hili linapingwa dunia nzima. Kwa ili kuwafanya watu wawe wanakubaliana na kwamba hawatutesti, inabidi tuhakikishe kwamba kweli hawatesti. Kwa hiyo ikiwa imetokezea nchi imejaribu hizo, imetengeneza na imejaribu hizo silaha za nyuklia, unatokezea uchafuzi wa mazingira duniani kote. Inategemea na hali ya hewa, upepo unaelekea wapi, lakini hichi kituo chetu kiko maalum kwa ajili ya kukusanya hizo vyanzo vya nyuklia ambavyo vimetokana na hizo testi, kama kulikuwa na testi. Kwa hiyo kama kulikuwa na testi, habari zilizotoka hapa zinapelekwa Vienna, zinachanganishwa pamoja na vituo vingine duniani 38. Ukichakata hizo data zinaweza zikakueleza ni wapi ambapo hilo jaribio lilitokea, na baada ya kuwa ni wapi, Umoja wa Mataifa kwa sheria zao tena wanaweza wakalichukulia hatua zaidi.
Lakini pia mgeni wetu amefanya mazungumzo na serikali na serikali imeonyesha mahitaji yake ya kujengea uwezo nchi, hasa kwenye upande wa kuongeza idadi ya wataalam wanaofahamu zaidi kuhusu mambo ya sayansi na teknolojia ya nyuklia, ili kujenga uwezo kama nchi wa kuweza kuilinda nchi yetu, kwa maana ya kuhakikisha kwamba vifaa vya nyuklia vinatumika sawa sawa, lakini pia Kama nchi tunaweza tukagundua kwamba ni wapi ambapo kuna vyanzo vya majaribio ya nyuklia, na ni mashirikiano ya kimataifa. Kwa hiyo serikali yetu imeridhia kushiriki pia kwenye hayo mashirikiano, kwa maana ya kwamba hata sisi hatutafanya majaribio ya silaha za nyuklia, na vile vile tunataka tujue nani kafanya. Na huu ni mkataba wa kimataifa, ndio kirefu cha CTBTO, ambao kila mmoja wetu, kila nchi duniani imeridhia kutokufanya majaribio ya kinyuklia. Kwa hiyo hii ni namna ya kujiridhisha kwamba hakuna nchi inayofanya majaribio hayo ya kinyemela. Kwa hiyo ni kifaa muhimu sana kwa huo mkataba katika kuhakikisha kwamba kila mtu ana comply au anakubali kufanya yale ambayo yako kwenye huo mkataba wa kimataifa. Asante.
Ni Dr. Daniel Moshi, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na ulikuwa ni kuhusiana na ugeni maalum wa kimataifa kwenye kituo hicho cha teknolojia hapa nchini ambao ulifanyika hivi karibuni, na profesa naye nimeona alikuwa sehemu ya hilo. Labda tukianzia kwako Profesa, hasa kwa mujibu wa siku hii ikiwa ni siku ya kimataifa ya kuzuia majaribio ya nyuklia, na Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yameridhia katika mikataba kushiriki katika kusaidia hilo. Pengine tuanze kwa kupata uelewa kuhusiana na masuala ya nyuklia.
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyoeleza, siku ya leo ni siku iliyowekwa rasmi kwa ajili ya kuzuia majaribio ya silaha za nyuklia duniani. Kuzuia huku kutasaidia kwamba nchi zisitengeneze silaha mpya za nyuklia, kwa sababu unapotengeneza silaha lazima uijaribu, au zisiweze kuziwezesha zaidi, kuzifanya ziwe kisayansi zaidi. Kwa hiyo mkataba huu uliridhiwa 1900, ulipendekezwa 1996 na nchi walijiunga 178. Sasa madhara yake ni nini? Unapopiga hiyo silaha ya nyuklia, kuna madini ya ureni ambayo yanagawika, yanapokea neutron moja, yanagawika kuwa na watoto wadogo wadogo. Wakati yanapogawika sasa, yanatoa nguvu kubwa ambayo ndio hiyo explosive ambayo inatengeneza ile bomu, lakini pia inachafua mazingira kwa sababu hawa watoto wanaotokana na kugawika kwa urani wenyewe wanatoa mionzi. Kwa hiyo watoto hawa wanaweza wakasafirishwa kutegemeana na upepo sehemu kubwa katika dunia. Kwa hiyo inaweza ukachafua mazingira ya dunia. Na watoto hawa ambao wenyewe wanatoa mionzi, ikiwa wataingia kwenye mwili wa binadamu kwa njia ya chakula au kwa njia ya hewa, yanasababisha madhara makubwa katika mwili wa binadamu, kwa sababu inaweza yakaleta maradhi kama ya kansa, maradhi kama mtoto wa jicho, yanaweza yakazuia kizazi na mengineyo. Kwa hiyo hizi silaha za nyuklia kwa kweli ni hatari sana, na dunia imeona kwamba ni vizuri tukawa sasa hatutengenezi tena silaha hizi ili tuwe na dunia ambayo iko salama zaidi.
Ndio Profesa, lakini pamoja na zuio hilo ama kupinga majaribio ya nyuklia, lakini bado yapo mataifa yanayofanya hivyo. Kwa nini wanafanya hivyo na miongozo ni ipi hasa juu ya kufanya majaribio?
Kweli mtangazaji, yapo mataifa ambayo yanayo tayari silaha za nyuklia ambayo hayafanyi majaribio, lakini kuna yapo machache. Kwa mfano Korea Kaskazini ilifanya majaribio, maana yake ilitengeneza mabomu mapya ikayajaribu katika majaribio manne mbalimbali. Na wanafanya hivyo kwa sababu tu ya siasa za kidunia, kwamba unapokuwa na silaha za nyuklia unaonekana una nguvu zaidi, kwa sababu hili ndio bomu ambalo lenye madhara makubwa kabisa katika silaha yoyote iliyowahi kutengenezwa na binadamu. Kwa hiyo wanatengeneza kupata nguvu tu.
Pale ambapo nyuklia inatumika vibaya, Profesa, labda utujuze ni upande gani ambao nyuklia imekuwa na manufaa ama ni matumizi yapi ambayo yamekuwa rafiki zaidi?
Kwa kweli sayansi ya teknolojia ya nyuklia ina manufaa mengi sana ambayo hata nchi yetu ya Tanzania inanufaika nazo. Kwa mfano, unaweza ukatumia mionzi ambayo inatokana na nyuklia kutibu maradhi kwa mfano ya kansa, au pia kugundua maradhi kabla hayajaanza athari zake. Kwa mfano, tunatumia x-rays kwenye mahospitali yetu kila siku, lakini kuna mionzi mingine pia tofauti ya gama ambayo pia inaweza kutumika kutambua kama sehemu ina maradhi au haina. Lakini pia ikiwa maradhi yameonekana, unaweza ukayatibu kwa kutumia mionzi. Kwa sababu hii mionzi kama tulivyosema ina tabia ya kuua, kwa hiyo inaweza ikaua seli za kansa. Mionzi pia inatumika kwa mfano kuua vidudu mbalimbali kwenye vyakula, kwenye matunda, kwenye mboga mboga ambazo matunda haya yanaweza kukaa muda mrefu bila ya kuoza. Kwa unapopitisha mionzi kwenye matunda au kwenye vyakula, ile mionzi haibaki pale. Kama umemulika taa umeondoa. Kwa hiyo wadudu wote ambao wangesababisha madhara wanaweza wakafa na matunda yako yakakaa muda mrefu bila ya kuharibika. Unaweza ukatumia mionzi vile vile kwa kutengenezea mbegu bora za mazao mbalimbali ambazo zinaweza kuhimili tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi au kuhimili maradhi mbalimbali. Kwa mfano hapa Tanzania tumekuwa na mafanikio ya kutengeneza mbegu za mpunga ambao zinaitwa Super BC ambayo zinatoa mazao mengi zaidi kuliko zile mbegu za asili. Na kwa sasa pia Tanzania tuna mradi wa kutengeneza mbegu bora za pamba ambazo zitakuwa na bud zile kubwa zaidi ambazo zitatoa pamba nyingi pa eka. Unaweza vile vile kuua wadudu waharibifu. Kwa mfano Tanzania pia inazungumza duniani kote kwamba ilikuwa na mafanikio ya kuua wadudu wa tsetse fly, mbugo ambao wanashambulia mifugo. Kule Zanzibar ambako mradi huu ulikuwepo, hao mbungo wameisha kabisa. Na hawa wadudu unawapiga mionzi, ambao wadudu hawa kule Zanzibar walipigwa mionzi katika kituo ambacho kipo Tanga. Kwa hiyo unawapiga mionzi, kuwapiga mionzi unawasababisha kwamba wasiweze kutoa mbegu za uzazi. Kwa hiyo unawaachia kwenye mazingira ya kawaida, wanakutana na majike lakini hawawezi kuzaa tena, kuleta kizazi kipya.
Naam, Profesa, tutarejea kwako kuendelea kufahamu zaidi kuhusiana na mengi ambayo kituo unachokisimamia kinafanya. Na Joseph awali aliuliza kuhusiana na baadhi ya mataifa ambayo yamekuwa yakitumia hizi nyuklia kwa majaribio na kama nguvu pia ya kijeshi. Na kimataifa udhibiti wa majaribio haya ya nyuklia kidiplomasia ni kwa namna gani unachukuliwa?
Kidiplomasia ipo mikataba ambayo imesainiwa kwa ajili ya kudhibiti matumizi haya ya nyuklia. Nakumbuka mwaka 1968 ulisainiwa mkataba wa kudhibiti matumizi ya nyuklia kwa maana ya kuanzia majaribio na hadi udhibiti, hadi matumizi yake. Na mwaka 70 ikawa ndo international, ikawa sheria ya kimataifa sasa itumike kote duniani kwa ajili ya kudhibiti matumizi haya ya nyuklia.
Sasa hii ni unaweza kuitafsiri kama shaka hivi pale ambapo yanafanyika, kunakuwa na miongozo ya kuzuia majaribio ya nyuklia, yaani ni kama hofu kimataifa. Hii inatafsiri nini hasa? Na tunashuhudia bado yapo mataifa ambayo yanafanya majaribio licha ya kuwa na zuio hilo.
Unajua ndugu mtangazaji, jambo hili unajua lina masilahi kwa baadhi ya mataifa, na kama nilivyosema profesa, duniani ni uwanja wa kuonyeshana nguvu, kwamba wapo wanaoona Kwamba nikiwa na silaha hizi naonekana duniani nina nguvu ya kijeshi na mambo kama hayo. Na kutokana na siasa za dunia, sasa tuko kwenye multipolar, kwa maana ya mataifa kadhaa yanakuwa na nguvu ambayo sasa yanaweza kushawishi maamuzi ya dunia. Na unakuta mataifa yamegawanyika. Hili linasema hivi, hili linasema hivi, na pande mbili, na taifa na marafiki zake. Kwa hiyo unajikuta kwa mfano upande wa Russia, unamwona Russia, unamwona Korea, unamwona India, upande huku unamwona Marekani, unamwona na wenzie NATO. Kwa hiyo unajikuta mvutano huu wa mataifa haya hasa haya yenye nguvu ndio unaopelekea sasa kucheleweshwa hata utekelezaji wenyewe wa kukomesha kabisa matumizi haya ya silaha za nyuklia.
Kama nguvu inawekwa sasa hivi kwenye kuzuia, kwa nini kusiwe na miongozo ambayo ina msimamo mkali zaidi kwenye kuanzisha na kutengeneza?
Hofu ipo, kuna hofu kubwa kwamba mnaweza mkaitana, mkakaa mezani, mkakubaliana tusitishe kabisa, kwa sababu ukiachilia tu hii siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 8 kuwa siku ya kupinga majaribio, ipo pia siku nyingine ya kutokomeza kabisa matumizi haya ya vifaa ya silaha za nyuklia ambayo ni tarehe 26 mwezi wa 9 ya kila mwaka, ambayo ilianzishwa mwaka 2013. 2014 ikaanza kufanya kazi, lakini bado unaona bado kuna vitisho hivi vya namna hiyo, huyu anajaribu anasema hivi anasema hivi, na kuna kulindana kwingi. Unajikuta kwamba Korea bado na Korea Kaskazini bado anafanya majaribio, lakini ana kinga ya marafiki zake wa kidunia. Unamwona Russia sasa, unaona kwamba kama tukimgusa huyu, lakini bado upande mwingine nao unavuta kwa upande wake. Kwa hiyo kidiplomasia hii bado ina huo ukakasi wa kuonyeshana misuli. Na hofu kwamba sasa mimi naweza nikasitisha, lakini mwenzangu kisirisiri anazalisha, na mwisho wa siku likitokea lolote naweza nikashambuliwa.
Naam. Profesa, ni jukumu gani ambalo kituo unachokisimamia cha Atomic hapa Tanzania inalo hasa kusimamia matumizi salama ya nyuklia, kama ambavyo awali pia ulitueleza kwamba kuna matumizi ambayo yanaweza yakawa na manufaa na yale ambayo yanaweza kuwa na athari?
Asante ndugu mtangazaji. Tume yetu ya nguvu za atomu Tanzania TAEC ina malengo makubwa mawili. Moja, inakuwa kama ni mdhibiti kuhakikisha kwamba kuna matumizi salama ya mionzi yatokanayo na nyuklia. Kwa hiyo katika lengo hili TAEC inatoa leseni kwa mfano kwa mtu au kampuni yoyote ambayo inataka kuanzisha hospitali ambayo itahusisha mionzi. Kama unataka kuweka x-ray, kama unataka kuweka vifaa vya kutibia kansa, lazima upate leseni kutoka kwetu. Tuje tupime sehemu ambayo utakiweka kifaa kuhakikisha kwamba ile mionzi haitoathiri, haitovuja nje, haitoathiri mgonjwa zaidi ya pale palipokusudiwa, na haitoathiri watumishi na watu ambao wamesindikiza wagonjwa wao. Kwa hiyo kituo chetu, tume yetu ina orodha ya watumishi wote ambao wanafanya kazi katika sehemu ya mionzi. Ina orodha kutokana na leseni zilizotoa ya watu wowote au kampuni zote ambazo zina tunaita source, vile vyanzo vya mionzi Tanzania ambazo zinatumika sehemu mbalimbali, hata katika ujenzi wa barabara, katika migodi na kadhalika. Kwa hiyo yote yanaorodheshwa na tunatoa leseni baada ya kujiridhisha kwamba yanaweza yakatumika katika maeneo salama. Lakini vile vile tunawapatia TLD vifaa maalum ambavyo vitapima mionzi kwa wale watumishi ambao wanatumika sehemu ambazo zinatumia mionzi, ambao vifaa hivi vinaangaliwa kiasi gani cha mionzi imemwingia mtumishi kila baada ya miezi mitatu, na tunatoa proposal zetu. Lakini mpaka sasa watumishi wanaonekana wako salama, na vituo vile ambavyo labda tunavikuta havijafikia udhibiti unaotakiwa, tunakuwa tunavipa muda, tunavifungia mpaka pale ambapo vinajirekebisha.
Profesa,
Lakini vile vile katika naam.
Ni kwa namna gani shirika la kimataifa la nishati ya nyuklia linashirikiana na Tanzania na ushirikiano upo wapi hasa kwenye upande huu wa nyuklia?
Shirika la kimataifa la nyuklia tunashirikiana nalo sana. Tumeingia nao mkataba miaka mingi nyuma, ambapo wanatusaidia kwanza katika kutoa mafunzo mbalimbali kwa watumishi wetu ili kuhakikisha huo udhibiti, lakini pia inatusaidia katika kuleta miradi mbalimbali ambayo inasaidia katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa mfano Tanzania tumejiunga katika mradi mkubwa wa Umoja wa Mataifa unaitwa Rays of Hope kwa ajili ya kugundua na kutibu kansa, na serikali imeamua kuongeza vituo vya kansa kwa kusaidiwa na shirika hili kutoka hospitali 2 za serikali mpaka hospitali 6, ambao mchakato umeanza na kuna hospitali karibu zinaanza kutoa hayo matibabu kama KCMC na Benjamin Mkapa ya Dodoma pia imefika hatua kubwa. Lakini kuna miradi ambayo inaenda moja kwa moja kwa ajili ya usalama wa chakula kama tulivyosema, kutengeneza mbegu au za vyakula. Sasa hivi kuna mradi wa kutengeneza mbegu mpya za maharage na pamba na mengineyo mengi. Lakini pia kuna tutaje kituo hichi cha kwa ajili ya kuangalia majaribio ya nyuklia. Tanzania imewekewa kituo kimoja ambacho kimewekwa katika jengo la idara ya fizikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama kilivyoonekana kwenye hiyo clip. Kwa hiyo kituo hichi kazi yake kinaungana na vituo vingine 80 ya nchi 89 duniani kuangalia kama kweli hakuna majaribio ya nyuklia. Kwa hiyo inapokuwa imetokea kuna majaribio, hichi kituo chetu kinakusanya watoto tunasema wanaotokana na kupasuka kwa urani wakati wa bomu linaporipuliwa. Kwa hiyo inapokusanya hii inapeleka kwenye labs ziko 16 duniani, inachakatwa hizi nini zinaonekana. Na vituo hivi duniani vimeweza kuripoti kwamba kweli Korea Kaskazini ilifanya hayo majaribio 4. Hata hichi kituo chetu cha Dar es Salaam kilikusanya takataka katika atmosphere yetu. Kwa hiyo tunahusika moja kwa moja katika huu mpango wa dunia wa kuzuia majaribio ya silaha za nyuklia kupitia kwenye kituo chetu hichi ambacho kipo hapo University of Dar es Salaam, idara ya fizikia.
Na Profesa, katika hili la nishati hii kutumika katika utengenezaji wa umeme, Tanzania ina mpango wowote zaidi wa kupanua matumizi hasa kwa upande huo?
Tanzania ina mpango huo ambao tulisikia hotuba ya Rais iliyotolewa hivi karibuni kwamba sasa Tanzania iko tayari kuelekea kwenye kupata umeme kwa njia ya nyuklia. Kwa hiyo kutokana na tamko hilo tumeshaanza michakato ya awali ambayo kwanza tumeshawasiliana na shirika la umoja, shirika la IAEA la nguvu za atomic duniani, ambao walikuja kutufanyia semina kwa ajili ya kuleta hamasa, awareness kwa viongozi mbalimbali, kuonesha faida zake na pia kuonesha jinsi gani ambapo tunatakiwa kupitia, kwa sababu kutengeneza nishati ya nyuklia, ya umeme ya nyuklia inapitia katika mchakato mbalimbali ambao unadhibitiwa na hilo shirika la kimataifa la nguvu za nyuklia duniani. Kwa hiyo kuna steps, kuna vidato mbalimbali ambavyo nchi inatakiwa kupita. Kwa hiyo tumeshaanza kwanza kutengeneza kamati ya kitaifa ambayo itakuwa ndio rasmi inashughulikia kuangalia tunazipitia hayo matakwa ya Umoja wa Mataifa ya nguvu za atom, sorry, ya nguvu za atom duniani, ili tuwe na huo umeme wa nyuklia labda baada ya miaka ya karibuni. Lakini mchakato huu kwa kawaida huwa ni unachukua muda kwa sababu mnajitayarisha, mnakaguliwa, mnajitayarisha, mnakaguliwa mpaka inaonekana sasa hapa tayari. Na ujenzi pia wa kinu cha nyuklia pia unachukua muda, kwa Kwa sababu inatakiwa kujengwa kwa tahadhari kubwa ili usiweze kuleta madhara. Kwa hiyo tumeanza na sisi kuingia na tumeanza kuwa tumeonekana tumeshaweka nia na tumeanza hiyo michakato ya awali.
Joseph, haya mashirika ya kimataifa hasa shirika la kimataifa la nishati ya nyuklia lenyewe lina nafasi gani kuhakikisha mazuio haya yanafanikiwa? Kwa sababu ukifahamu wana wajibu pia huo, vinginevyo naona kama mataifa kwa mataifa yenye nguvu ndio huwa yanatishiana ama kutuma ujumbe kwamba bwana yule anafanya hiki hakipaswi kuwa.
Sawa. Kwanza hili shirika liko chini ya Umoja wa Mataifa. Na kazi kubwa mpaka kufika kuanzishwa kwake ni kuzuia hayo matumizi ya nyuklia na pia kutoa elimu ya namna gani sasa madini haya au hizi nyuklia zinaweza zikatumika kwa ajili ya manufaa, kutumika kimanufaa kama kwa mfano kama alivyoeleza profesa na pia upande wa kuzalisha umeme. Kwa hiyo shirika lina nafasi kubwa ya kuendelea kusimamia na kutoa elimu kwa umma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa matumizi sahihi ya nyuklia yanawezeshwa ili kuhakikisha kwamba dunia sasa inakuwa sehemu salama kwa kuishi.
Joseph, shukran sana. Profesa, wakati tunamalizia siku hii, ujumbe wako ni upi hasa? Karibu sana.
Kwanza kuambia wananchi kwamba nyuklia kuna manufaa na kuna hizo silaha za nyuklia. Kwa hiyo tusiwe na hofu kubwa ya matumizi salama ya nyuklia, na shirika letu la tume yetu ya TAEC inadhibiti matumizi na tunahakikisha kwamba matumizi yatakuwa salama. Teknolojia inayohusu nyuklia inakuwa kila siku, na karibu tutaanza na kujitayarisha na kupata umeme wa nyuklia. Kwa hiyo wananchi tunawaomba kwamba wasiwe na hofu. Sisi Tanzania tumesaini mikataba mbalimbali na kwamba hatujihusishi na matumizi ya silaha za nyuklia, na tutahakikisha kwamba kuna usalama na matumizi bora yataleta maendeleo ya nchi yetu.
Shukran sana Profesa, asante sana kwa kuungana nasi, tunakutakia majukumu mema.
Asante sana.
Ni Profesa Najat Kassim Mohamed, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Asante pia kwako Joseph Mwandu. Shukran kwa kuungana nasi, mchambuzi wa masuala ya diplomasia.
Asante sana mtangazaji.
Tunakamilisha hivyo katika kuangalia siku hii ya kimataifa ya kuzuia majaribio ya nyuklia.